Imetimia mwaka mmoja tangu uongozi wa Dkt. Mshindo Msolla ulivyoweza kuingia madarakani na kuingia kwao madarakani ama kuingia kwake madarakani yeye pamoja na viongozi wengine. Kuna mambo mengi ambayo yameweza kuweza kufanyika katika kipindi hicho cha mwaka mmoja ama mwaka mzima ambao wameweza kudumu katika uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Baadhi ya masuala makubwa na mazuri ambayo yameweza kuweza kufanyika chini ya Dkt. Mshindo Msolla mpaka hivi sasa ni pamoja na kuweza kuishawishi kampuni ya GSM ambayo ni watu wa karibu sana hivi sasa na klabu hiyo ya Yanga, na waliweza kuweza kusainishana mikataba ya kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kuweza kuendelea kufanyika kwa uzuri zaidi katika kikosi hicho, ikiwemo swala zima la usajili. Tuliweza kuona walivyoweza kufanya mambo makubwa wakati ule wa usajili na wamehusika kwa asilimia kubwa, anaweza kusema hivyo, kuweza kumleta nyota ambaye alikuwa gumzo Bernard Morrison, lakini pia kocha wa hivi sasa wa kikosi hicho Luki Emel. Lakini pia mbali na hayo yote ambayo wameyafanya kampuni hiyo ya GSM, pia chini ya uongozi wa Dkt. Mshindo Msolla waliweza kufanikiwa kuweza kuasisi tamasha kubwa ambalo hilo ni kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga kuweza kukutana na kuweza kuchangishana michango kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ya klabu hiyo. Nazungumzia kubwa kuliko ile ambayo waliweza kuifanya kipindi kile cha mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu pia tarajie kuweza kuona hilo likiweza kufanyika ama hayo yakiweza kufanyika. Sasa katika kipindi cha wakati wote huu ambao yote hayo yameendelea kuweza kufanyika kwa maendeleo ambayo tumeweza kuyaona na hatua ambayo Yanga pia wameweza kuweza kuipiga. Watu mbalimbali wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti baada ya uongozi huo kuweza kutimiza mwaka mmoja tangu ulivyoweza kuingia madarakani. Lakini pia ndani ya muda wote huo Dkt. Mshindo Msolla alifanikiwa kuweza kuunda kamati mbalimbali ambazo zilikuwa zikishughulika na vitu mbalimbali. Moja kati ya kamati ambazo zilikuwa zikiongozwa na Anthony Mavunde ambaye aliwahi kuwa mmoja wa mtu ambaye alikuwa ni mwenyekiti kwenye kamati, nafikiri ilikuwa ni kamati ya mashindano kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Yeye ana maoni yapi kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja kwa Dkt. Mshindo Msolla ama uongozi wa Dkt. Mshindo Msolla?
Kwanza kabisa naomba ieleweke vizuri kabisa, kamati yetu ilikuta Yanga katika mazingira ambayo ndio maana kamati hii iliundwa. Ilikuwa ni kamati ya hamasa ambayo ndani yake ilikuwa ni kuchochea ari ya wanachama kurudi kuipenda klabu yao, lakini pia kwa wakati ambao Yanga ilikuwepo ilikuwa ni lazima tupate namna kuweza kuiwezesha kuweza kufikia malengo yake, na malengo makubwa ilikuwa ni katika namna kuifanya Yanga iweze kuwa na kikosi chenye ushindani, kwa maana fedha, wachezaji ambao watasaidia Yanga kuijengea heshima kama ambavyo imekuwa miaka ya awali. Kwa hiyo ilikuwa ni kamati ya hamasa purely, hatukuwa na jambo lingine lolote la ziada. Lakini baada ya kufanya kazi yetu, bahati nzuri sana tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka katika uongozi wa Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati nzima ya utendaji, na tulishirikiana nao katika hatua za awali katika jambo lile kubwa la Kubwa Kuliko pamoja na wiki ya mwananchi ambayo yalikuwa ni sehemu ya mipango ya kamati kwenye kuhakikisha kwamba tunarudisha hamasa. Kwa hiyo tulibuni vitu vya namna hiyo ambavyo vimesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuifanya Yanga hapa ilipo siku ya leo. Lakini kubwa kuliko yote, nataka tu niseme kwamba binafsi nimefarijika na kwa kweli sijaona doa lolote katika uongozi wa Yanga hivi sasa, kwa sababu wamefanya kazi yao kwa weledi mkubwa kutokana na mazingira yaliyopo. Changamoto zipo, lakini vile vile changamoto hizi tumeambiwa sisi wanadamu, na ndio maana tupo kwa ajili ya kukabiliana nazo. Kwa katika mwaka huu mmoja wa uongozi, kwa kweli wamejitahidi sana kuyaishi yale ambayo sisi kwenye kamati tulikuwa tumeyapendekeza. Jambo kubwa ambalo ndio msingi wa haya yote yanayotokea hivi sasa ni jambo ambalo tulipendekeza la mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga, ambapo leo nina furaha kubwa sana kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa ambaye Tulikuja na mipango hii kuona kwamba uongozi wa klabu ya Yanga, kamati ya utendaji wamelifanya jambo hili kwa kiwango kikubwa sana, wamekwenda extra miles kutoka sisi ambako tulikuwa tumeishia, na naamini kabisa ndani ya muda mfupi taratibu zikikamilika, klabu ya Yanga itakwenda kuandika historia katika klabu nyingi sana Afrika Mashariki na Kati kwa utaratibu ambao wameuweka wa mabadiliko ambao unasimamiwa na Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati nzima ambayo ilipewa jukumu la kufanya kazi hii. Na niseme tu kwamba kwa hivi sasa nafurahi pia kuona wajumbe, asilimia kubwa waliokuwa wajumbe wa kamati ya hamasa wamepata fursa pia ya uongozi katika uongozi wa sasa. Kwa hiyo yale maono yetu, mawazo yetu hayajapotea, yanaendelea kuwemo, na uongozi kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu hakuna sehemu ambako hatukukubaliana, tumekubaliana maeneo mengi sana, na leo najisikia faraja baada ya mwaka mmoja kuona kwamba ile kazi ambayo tuliifanya na chini ya uongozi wa Dr. Msolla wameibeba vizuri, wanafanya kazi yao vizuri, na tunaamini kabisa mwisho wa siku mabadiliko haya yatakwenda kuweka historia kwenye klabu ya Yanga katika namna ya uendeshaji. Na lengo kubwa hasa kabisa hapa ambalo ningependa watu wengi sana walielewe ni sisi tulipendekeza kwamba tutafute namna, pamoja na kwamba tutapata mwekezaji, lakini wanachama pia lazima na wenyewe wajengewe utamaduni wa kuweza kuisaidia na kuichangia klabu yao. Ndio maana mwanzoni wakati watu wanasema kwamba tunatembeza bakuli, mimi sikuona kama ni shida sana, kwa sababu shida yetu kama kamati kwanza ilikuwa ni kubadilisha mtizamo wa wanayanga ambao tulifanikiwa sana kwa kweli. Wanayanga waliichangia timu yao kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hapo tulipiga hatua katika kubadilisha fikra na mitizamo yao. Kwa hiyo hata likija swala hili la baadaye katika mfumo wa uendeshaji, hamui na kazi kubwa sana, kwa sababu wameshapitia huko wakati ule sisi tukiwaomba wachangie club. Kwa hiyo tumeshawaendeleza na huo utamaduni, na naamini kabisa ya kwamba utaratibu mpya ukiweka hautakuwa mgeni kwa wanayanga, na wanayanga watashiriki kwa dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba wanaichangia klabu yao iweze kufikia mafanikio na malengo ambayo tumejiwekea.
Huyo ni Anthony Mavunde kama ambavyo nilikuambia pale awali, mmoja ya watu ambaye kwanza ni mwanachama hai wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni mmoja ya watu wa karibu sana wa klabu hiyo ya Yanga, na amekuwa akishiriki kwa asilimia kubwa kwenye vitu vyote ambavyo vimekuwa vikihusisha klabu hiyo ya Yanga. Ni Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, lakini pia ni naibu waziri wa masuala ya vijana hapo bungeni, anawakilisha vizuri zaidi. Lakini sasa mbali na Anthony Mavunde kuweza kutoa mtazamo wake na yale ambayo ameweza kuyaona yaliyofanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja, kuna mengi yametokea ikiwemo baadhi ya viongozi ambao waliweza kuweza kujiuzuru siku za hivi karibuni kufuatia kile ambacho kilielezwa ama walikieleza kwamba ni kupisha na kutoa nafasi kwa watu wengine ili kufanya klabu hiyo kuweza kupata maendeleo zaidi. Mmoja aliyewahi kuwa mjumbe katika klabu hiyo ya Yanga, Shija Richard, pia ameweza kuweza kuzungumza maoni yake kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja cha uongozi wa Dkt. Mshindo Msolla, ameweza kuonaje ama kipi ambacho ameweza kukiona zaidi.
Mimi naona uongozi uko vizuri. Uongozi uko vizuri kwa sababu uongozi umejikita kwenye kutengeneza mifumo itakayofanya klabu iweze kwenda vizuri. Unajua Yanga ni taasisi kubwa, inatakiwa iongozwe sio kwa hisia za watu, iongozwe kwa mifumo imara. Sasa katika kipindi cha mwaka mmoja, pamoja na changamoto ambazo zimejitokeza hapo katikati, lakini naona focus kubwa ya uongozi kwa sasa ni kuweza kuimarisha mifumo, na ndio maana unaona kuna uongozi unaingia mikataba na wale watu wa La Liga, kama mnakumbuka vizuri, waliwahi kutangaza kuhusiana na mfumo mzuri utakaoiwezesha Yanga iende kwenye transformation. Na wakati tuko madarakani, na mimi nikiwa mmojawapo, hicho ndio kilikuwa kipaumbele chetu kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya transformation, Yanga iingie kwenye mfumo ulio bora zaidi. Of course sio kwa kukopi kwa wenzetu, lakini kwa kuangalia, kwa kuwahusisha watu duniani ambao wameshafanya vizuri kwenye haya maeneo. Mwisho wa siku klabu iende kutokana na kuwa na mfumo ulio bora badala ya kuendeshwa kwa hisia za baadhi ya watu. Tunataka mamlaka kubwa iwe ni mfumo na sio mtu mmoja mmoja. Ifike mahala hata ukiweka jiwe liwe na uwezo wa kuiongoza Yanga kwa sababu ya mfumo imara ambao uko pale.
Mimi nilikuwa kiongozi, lakini hata mara baada ya kutoka ninajua nawajibika kutunza siri za klabu, kwa sababu bado Yanga ni klabu yangu ninayoipenda na ninayoitakia mafanikio. Kwa hiyo kuna mipango mingi sana ambayo ipo kwenye ile kamati ya mabadiliko ambayo ninadhani kwamba ikiingia kwenye utekelezaji itakuwa na manufaa makubwa. Wale watu wa La Liga wanakuja kusaidia kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na wenye lengo la kuboresha yale ambayo tayari tumeshaanza kuyafanya. Lakini mwisho wa siku ninafahamu tutakuja kuwa na mwekezaji mzuri ambaye ataweza kuiendesha Yanga kimfumo. Ninaamini kwamba tunaenda kwenye uelekeo mzuri kwa sababu Dr. Msolla mojawapo vipaumbele vyake ni hivyo, ni kuweza kutengeneza mfumo ambao uko imara utakaoiwezesha Yanga kuwa stable katika nyanja zote, kimapato, lakini pia kitaalamu kwa maana ya benchi la ufundi, lakini pia kwa ubora wa timu yenyewe kwa maana ya wachezaji.